Ya Hustlers Nation, watu wengi walituona kama wenda wazimu, lakini hii vuguvugu imekuwa kubwa na ni vuguvugu ya maskini ya kutaka kujikomboa. Juzi, wacha kwanza nianze kwa kujibu wale walikuwa hapa juzi. Juzi Raila Odinga alikuja Mombasa akasema yeye akipata uongozi atafunga wezi wote. Mimi nataka kumwambia wezi wakubwa katika Kenya hii wako ndani ya ODM, na anayeongoza nambari moja hapa Mombasa ni Ali Hassan Joho. Kwa hivyo mambo ya kututisha hapa na kutuambia utafunga wezi, anza na wezi wako nambari moja ambao wamebaka demokrasia ya pwani, ambao wamemaliza wananchi wa Mombasa, ambao wamekuwa wakifanya siasa za dera na biriani. Wajinga wakubwa wamezamisha Mombasa hii. Hatutakubali tena siasa za kitoto. Hatutakubali tena siasa ya ODM ya kuchagua mazuzu kutawala waliosoma. Tunasema hatutakubali akili ndogo kutawala akili kubwa. Hiyo nilikuwa na wajibu wa watu wa ODM. Usitegee ati oh, wajua Ruto apigwa, siasa bado mapema, tuwategeshea tuone wewe itaenda wapi. Mzee nakwambia ukija wakati wewe inaenda hivi ati unataka tukufungulie domoko, atabaki papo hapo. Kwa hivyo wewe kama ni mtu wa kutegeshea, wewe tegeshea hapo tu, lakini utarudi kwa hiyo nyumba yako ukitegeshea. Tunataka uingie kama ni jihadi, tuanze pamoja safari, tumalize pamoja safari. Na msiogope. Wajua mimi katika maisha yangu yote ya upekuzi, kusafiri kwangu kote dunia nzima, kuenda katika sehemu mbaya zaidi, kuenda kuangazia vita katika nchi zisizo na serikali, kulala nje chini ya mti, risasi, watu wanauana, hakuna kitu sijaona. Lakini kinachonishangaza hapa Mombasa ni mtu hawezi kufanya maamuzi yake kwa sababu anaogopa akina Joho. Ati oh, wajua wale jamaa watanifuata. Wewe zungumza wewe, hawakuogopi, kwani mimi nina damu ya maziwa? Ni lazima kila mtu asimame. Ni lazima msimame dhidi ya dhulma. Hakuna cha kusema Mwenyezi Mungu atatulipia, atatusaidia. Mwenyezi Mungu atakusaidia ukijisaidia. Walikuja kwangu wakashuka na pesa, wakashuka na ujinga, wakakuja kila nyumba wakitoa pesa, wakatoa dera, wakatoa leso, wakatoa biriani. Nikarudi kwa mama zangu nikamwambia, vaeni hiyo dera, ni pesa zenyu za wizi, vaeni hiyo leso, ni pesa mlizodhulumiwa, na hiyo biriani kaeni mkao wa taiyatu muipige vizuri. Lakini 2017 hiyo mkifika kwa debe ukumbuke kuchunga maisha ya mtoto wako na wala si maisha ya mwanasiasa. Na ndio naona chama cha ODM haikubali viongozi wenye akili, hata kama zuzu. Wakiulizwa boss anasema nini, anasema hivyo. Ndio waona mtu mzima, mwanaume kama binti, akisema tupige right, right, akisema tupige left, left, akisema jump, how high. Pumbavu. Wewe utaambiwa uruke juu, poti iende na unaruka. Wewe utaambiwa ruka juu, shamba ya pwani inaenda na unaruka. Eti leo ndio unafungua mdomo unasema Bandari tumepoteza mabilioni ya pesa, watu wa pwani wamepoteza makazi. Leo kipindi cha lala salama ndio unaamka kusema imepoteza. Wakati nilikuwa nataka kumwachisha kazi Waziri Macharia, ule Kasugueni wa Likoni alikataa. Si mnawakumbuka wabunge waliokataa? Kisauni Alimbogo alipinga. Wote hapa walikimbia, hakuna mtu alitia sahihi. Hii wheelbarrow nasikia wanasema, oh, watu wa hasla wanajifanya maskini na wanatembea na gari. Ni kweli Mohamed Ali anatembea na gari, na hata kabla aingie chama ama kabla awe mbunge alikuwa na gari. Mimi nauliza wewe Raila Odinga, wewe Gavana Ali Hassan Joho, munatembea na chungwa ama munatembea na gari? Kwa sababu watuambia, oh, waja na magari makubwa makubwa wajiita hasla. Wewe Joho ukija waja kama unakalia chungwa ukibiringa. Muangalie siasa za Mombasa za ugavana. Muangalie sana, na nilimuonya ndugu yangu Abdul Samad utatiwa maji bado. Muangalie siasa za Mombasa. Munachaguliwa viongozi. Shahbal amewekwa box.
Saliti ule mkubwa na.
Amewekwa box. Leo Joho atapatia mtu ambaye anajua atamlinda, kwa sababu ameiba ya kutosha, ameharibu Mombasa ya kutosha. Atataka kumpa mtu ambaye akishika ugavana atazidi kucontrol na atazidi kufanya kile anataka. Lakini sisi tunataka Hustlers Nation, watu maskini waliodhulumika, watu ambao wameshindwa kuweka sahani juu ya meza. Hawa watu watupatie kiongozi aliyesoma, aliye na maono, na atupe wabunge waliosoma, waliye na maono, na mtupatie ma MCA watakaofanya kazi na gavana hapa waliosoma, sio wale wa kusema boss anasema tutie sahihi, tutia. Hatujui, hawajui wanatia nini sahihi. So give us the good leadership that we want. Mimi naomba ukitoka hapa uwe ambassador. Na sisi hatujaanza siasa. Nasikia wakisema wale tushawapiga chini hawajaanza. Wiki moja inatutosha kuvuruga Mombasa. Tutapiga kila kona, tutaingia hata sehemu ambazo mnasema hatutaingia. Shekhe, tumeingia Mogadishu, tutashindwa kuingia hapa eti hapa Majengo Majomvu. Tutaingia, tutahubiri injili ya hasla, tutasaidiana vile ambavyo tunaweza, na tutaunda serikali pamoja kuanzia chini mpaka juu. Tule kiapo. Mnanikanga jamani. Tule kiapo. Tule mkono wa kulia. Sema mimi hasla mzalendo na hapa ya kwamba Mungu akitufikisha 2022, siasa ni ya maskini, siasa ni ya kujikomboa, siasa ni ya kuondoa akili ndogo na kuweka akili kubwa. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie.